Kitu ambacho hakina kikomo ama taarifa ambazo hazikomi, ujue kwamba inaweza kuwa sio yako, ila kutoka kwenye damu yako kuna mtu atakuja kuishi kile ulichotamkiwa. Naongelea hasa kwa mambo yajayo. Haleluya. Na mimi nikifundisha watu wote, nikiongelea habari ya unabii, nasemaga unabii wenye nguvu ni ule ujao, maana ulikopita umeshapita. Kama ni kulia ulishalia, kama ni kuteseka ushateseka. Sana sana tutakachofarijika ni kuondoa tu vilivyokutesa, then sasa uanze kuishi taarifa zijazo. Huo unabii ujao ndio unakuwa na nguvu. Na shetani hapigagi vilivyopita, anapingana na vijavyo. Kuna watu huwa wanakimbia mzigo, sawa? Na kuna watu huwa wanakimbia majukumu. Kuna majukumu hayakimbiwi, hasa ambayo Mungu amekupa. Ili kufikia hatima yako, usifikiri unaweza fikia kirahisi. Uwe katika Mungu ama katika shetani, lazima kuna mitihani unapitia. Ndio maana kuna vitu vingine leo unapitia, lakini kumbe ni kwa sababu ya kutengeneza hatima yako ya kesho. Unafanya biashara tu, mtu akikudhulumu unakata tamaa ya biashara. Aliyekwambia mtu akikudhulumu umekata mikono ni nani? Unachukia tu na mwanaume leo kwa sababu ulimwamini ukampa kila kitu, akikusaliti unachukia wanaume wote, hutaki kuolewa. Aliyekwambia wanaume wote tunafanana kuvaa suruali, akili hazifanani. Halo? Na mioyo pia haifanani nini? Haifanani. Na kila mtu ana aliko kulia. Malezi yanatofautiana. Wewe unavurugika, unaacha. Elia alikuwa na safari zake. Katika pita pita yake anapita jangwani, jangwa la Dameski. Kumbuka safari yake, ukisoma huko nyuma, alitoka alitembea kwa mguu. Lakini Mungu anamwambia rudi. Tembea kwa hii njia. Kwenye hii njia ya jangwa. Hakumwambia utakutana na nani njiani, lakini Mungu alikuwa anajua Elia amekaa peke yake muda mrefu, anahitaji mtu wa faraja. Na mtu wa faraja yuko shambani, lazima apite porini huyu jamaa. Hakuna kupita barabarani. Lakini Mungu anaelewa kumbe katikati ya hiyo jangwa kuna mtu anaitwa Elisha yuko shambani analima. Kuna mahali unaweza pita ambapo hutegemei chochote, yaani huoni mwelekeo wa maisha, huoni chochote. Katika kuto kuona kitu, Mungu anakuletea kitu. Amen. Ukijitia imani ndani yako kwamba mimi ninayaweza yote katika Bwana nitiaye nguvu, nakwambia mahali huoni njia, Mungu atakutengenezea mtu. Kuna unabii zingine ni ngumu, lakini hizo unabii ngumu, ukaona pia unabii mgumu ambao una mapindo mengi, una makona mengi, elewa Mungu anaelewa akili yako ina uwezo wa kunyoosha njia. Nani ananielewa? Tukiongelea habari ya unabii leo ni taarifa inatoka kwa Mungu. Na Mungu kuna wakati anaongea na mafumbo, kuna wakati anaongea direct, kuna wakati anaongea kitu cha leo, yaani kuonyesha kama leo asubuhi ndio kinatokea. Unabii unaweza tabiriwa hapa ya kwamba kesho utakuwa tajiri. Ukumbuke saa hiyo kama hauko tajiri, kuna aliyekuweka kwenye huo umaskini. Kama kuna aliyekuweka kwenye huo umaskini, usifikiri atakuachia kirahisi hata kama umetabiriwa. Yaliyopita hayasaidii, unakokwenda ndio tunatoka kujali. Ndio maana unakutaka mimi nachukia mtu naikuta analia na alikopita. Sasa kama ulishashinda jana, unalilia nini? Mimi maisha niliyopitia. Sasa ulishapita, sio ushavuka. Unalilia nini leo? Ungeliaga wakati huko kwenye hao mapito. Usilie leo maana umemaliza. Leo cheka maana kesho yako sio ya kilio tena. Si kama unanielewa vizuri. Unabii unaweza chelewa lakini unaweza kutimia, lazima utimie. Unabii unaweza chelewa lakini lazima ufanye nini? Kumbuke Hazaeli yeye alikuwa hajui chochote. Na ndio maana hata Elia anamwambia mimi ni umbwa tu. Haijalishi unajidharau kiasi gani, Mungu anaweza kukufanya vile ambavyo yeye anataka. Kuna mtu anaelewa hapa? Haijalishi kabila lako, Mungu anaweza kukufikisha kwenye hatima yako. Ndio maana katika maisha yako usijidharau. Nasema usifanye nini? Hata biashara, unaweza anza biashara ya vitumbua leo mtaji 5,000. Usidharau hiyo biashara, iheshimu. Hiyo hiyo biashara ina hatima yake. Hazaeli anajidharau, lakini kumbe mafuta Hayaangaliagi umejizarau kiasi gani, yanaangaliaga Mungu ametaka nini kwako. Nani ananielewa? Nataka nikuombee leo, Mungu akupeleke kwenye hatima yako. Mungu akufikishe kwenye hatima yako. Kama una biashara, hiyo biashara iende kwenye hatima yake. Kama una kazi, upate hatima kwenye hiyo kazi. Kama ulisoma, basi ufike kwenye hatima ya cheti chako. Nani ananielewa? Hazaeli anapewa ufalme faster binivu. Kipindi ambacho Mungu anataka kufanya kitu. Unashangaa vya Mungu haviendaki na akili zetu. Vya Mungu vinaendaga zaidi ya akili zetu. Ndio maana kuna wengine kanisani wanasemaga mbona anabagua? Wengine anawaita mbele. Hatubagui. Tunafuata Mungu anasema nini kwa nani wakati upi. Haleluya. Yesu umefika hapa hivi, nataka moyo wako umimine mbele za Bwana. Akupeleke kule ambako ni hatima yako. Ndio maana leo nilisema kila mtu aandike maono yake. Unapenda kuwa nani? Unapenda kufanya nini? Unataka kufanya nini? Kile nilisema andike kwenye karatasi yako. Alafu tuje tuombe.